Nije huku nigusie gusie kidogo kuunga mkono maneno ya Sheikh aliyosema. Surat Nahli aya 30, waqila lilladhina taqaw madha anzala rabbukum qalu khaira.
Khair.
Nahli 30. Sina kipya, naongezea hotuba ya Sheikh, naongezea kwa upande ule. Huenda kuna watu wanaweza kusema kwamba haya mambo tunayoyafanya hapa hayafai. Zaidi atakuja kusema Sheikh baadaye, yupo hapo mwanachuoni mkubwa ambao nimegusia gusia, tunatamani tuwe naye sisi, sawa eh? Sababu kuna mtu anaweza kuona kikao kama hichi kwamba ni uzushi. Sasa patana na mimi katika hizi aya nitakuwa natiririka nazo.
Cheki chukua namba.
Waqila lilladhina taqaw madha anzala rabbukum, wataulizwa wacha Mungu siku ya Kiyama, ni kipi Mola wenu alichokushushieni? Walileta majibu ya jumla tu, qalu khaira, sisi Mola wetu alimetushushia kheri.
Khair.
Alafu Mungu akaiacha hiyo aya hapo. Sina haja ya kusema sijui kuna nini nahau sijui kitu gani, kaiacha hapo, kwa sababu wanachuoni wanakubaliana wote wafasiri ya Qur'an. Kwanza Qur'ani hufasiriwa kwa Qur'ani yenyewe, hiyo ndo tafsiri namba moja. Au sheria tunasema ndio? Kitu gani kashusha Mungu wenu? Alikushushia ni kipi? Khaira. Mungu katushushia kheri. Kheri ni nini? Kheri ya kwanza ni Qur'ani, hapo ndo kheri zingine zote. Kheri ni Qur'ani, kheri ni mtume. Ukimsema mtume ni sifa za mtume, salatu ala nabii, yani kila unachokijua mpaka mikusanyiko ni kheri inaingia ala babi al-itlaq, na maana imeachiliwa.
Jalal.
Sasa Mungu amesema tu kwamba tumeshushiwa kheri, kwani kheri kazi yake nini? Mwenyezi Mungu anaifasiri aya hii katika Suratul Hajj 77, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sasa Mwenyezi Mungu anaifasiri aya katika Surati An-Nahl aya 30, anasema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, enyi Waislamu mloamini, mrukuu, msujudu, mwabuduni Mungu wenu. Na utaona rukuu na sijida ni vitendo vinavyofanyika katika ibada, lakini kuna neno waabudu, kwa sababu ibada ni ismu jamii likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Hapa Mwenyezi Mungu akaleta umumu ya kukusanya kila kitendo cha kheri kinarudi katika ibada. Wafaalu lkhaira, fanyeni hiyo kheri niliyokushushieni hiyo itekelezeni, la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu mtapoitumia Qur'ani, mkamtumia mtume na mkatumia chochote katika yale ya kheri, mtafanikiwa. Na sisi tunataraji tutafanikiwa, lakini bado sijafika.
Inshallah.
Nazungumzia kheri hasa kwa watu wanaweza kututuhumu kwa vikao vyetu hivi, sawa. Aya hii bado inafasiriwa na yenyewe haijatosheleza, bado haijatosheleza. Katika Suratul Anfal aya ya 70 Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabii qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira.
Jalal.
E nabii, Waeleza hao mateka mlio wachukua ndio nao. Ikiwa Mwenyezi Mungu atajua katika nafsi zao kuna kheri, Mungu atafanyaje? Atawapa kheri. Kwa hiyo utaona Mungu atakupa kheri kutokana na inaanzia ndani ya nini?
Unaonaje? Kabisa. Ha?
Ya nafsi yako. Na sisi tunataraji kheri hizi za thawabu zimetoka ndani ya nafsi zetu kumpelekea mama yetu.
Unaona
Ndio maana huwa kuna dua hapa tunasema Allahumma awsil thawaba ma qara'na min alqur'ani alazim hidayatu minna ila kadha wa kadha wa kadhalika.
Allah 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 Allah
Nini? Kwamba ni kheri, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. Mungu akijua katika nafsi zenu kuna kheri, Mungu atakupeni kheri kutokana na ukubwa wa nini? Wa nia zilizoko katika nafsi zenu, na yenyewe bado haijatosha, inatakiwa ifasiriwe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Allah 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 Allah.
Hapo Mungu anamaliza. Kumbe chochote kinachotoka katika nafsi zenu, almuhimu sharti kiwe ni cha nini?
Cha kheri
Ni cha kheri, mtakikuta mbele ya nani? Mbele ya Allah. Jamani, huu mkusanyiko huu ni wa kheri, sio wa kheri?
kheri
Hii Qur'ani ni kheri, sio kheri?
kheri
Tukikusudia zifike mama yetu, zimfikie, zitamfikia, zimfikii?
zinamfikia sana
Namaliza sasa, naifungia aya ya kuhusiana na masuala ya khitma. Suratul Fatri aya 29 mpaka 30. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hapo wale ambao kazi yao kusoma kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi tumesoma kitabu cha nani hapa?
cha Mungu
Wa aqamu sala. Hapa baada hapo Sheikh Sabit tunaenda kuswali.
ndiye
Wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa vile Mungu alivyowaruzuku. Kuna sadaka Sheikh ipo hapo?
ipo mchele.
Ipo jamani, ipo nini? Yarjuna tijaratan lan tabura.
Yalla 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 yalla.
Hawa thawabu zao haziendi patupu, maiti wanarehemewa. Wasalamu alaikum. Nilikuwa naunga kutuba ya Sheikh.
Waalaikum salaam.
Salamu alaikum.
Asante bwana.